Umewahi kujua kwamba shetani unayemjua hakuwepo kwenye Biblia ya awali? Agano la Kale, vitabu vya Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, havizungumzii shetani hata mara moja. Kwamba nyoka kwenye bustani ya Edeni ambayo unafikiria ni shetani, Biblia haisemi hivyo. Satan ni neno la Kiebrania lenye maana mshtaki au mpinzani, na haikuwa jina la mtu au kitu, ilikuwa kazi. Kwamba malaika mmoja aliyeitwa Satan kwenye kitabu cha Ayubu alikuwa anafanya kazi na Mungu, si dhidi ya Mungu. Dhana ya Lucifer, malaika aliyeanguka, haikutoka kwenye Biblia. Ilitoka kwa mistari iliyosomwa vibaya na ushairi wa Kilatini. Shetani kama tunavyomjua leo, mfalme wa kuzimu, adui wa Mungu, nguvu ya giza, ni wazo lililotengenezwa kwa miaka 1000 kupitia mchanganyiko wa dini za Kiajemi, Kigiriki na Kizoro. Leo sitakuambia tu hadithi ya shetani. Nitakuambia historia ya jinsi wazo la shetani liliundwa, hatua kwa hatua, kutoka mshtaki wa kazi ya Mungu hadi mfalme wa giza. Nitakuambia mistari halisi ya Biblia na jinsi ilivyosomwa vibaya na kupelekea wazo la shetani. Tulia hapo, usiondoke. Nitakuambia jinsi Wayahudi hawakuwa na shetani kabisa, lakini Wakristo walimzindua. Nitakuambia jinsi Persian religion, Greek philosophy na Roman politics vilivyochangia kuunda shetani wa kisasa. Kaa hadi mwisho. Lakini kabla hatujaanza kipindi cha leo, niwashukuru sana kwa kuwa nasi siku zote. Nyie ni fahari yetu. Naomba baraka za Mungu ziwafuate kila mahali na siku zote. Kwa wale ambao bado hamuja subscribe, naomba subscribe leo. Sasa, twende ndani ya historia ya miaka 3000. Ili kuelewa jinsi shetani alivyoundwa, lazima tuanze mwanzo kabisa. Hebu tuangalie vitabu vya kwanza vya Biblia: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, vitabu vitano vya Musa. Je, shetani anazungumzwa? Hapana, hata mara moja. Tulia, usimeze moto. Kila mtu anajua hadithi ya nyoka kwenye bustani ya Edeni. Mwanzo 3.1 inasema, basi nyoka alikuwa na hila kupita wanyama wote wa mwituni aliowaumba Bwana Mungu, akamwambia mwanamke. Sasa, watu wengi wanafikiria nyoka huyu ni shetani, lakini Biblia haisemi hivyo. Mwanzo 3.1 inasema nyoka. Neno la Kiebrania ni nahash, ambalo lina maana nyoka tu. Si Satan, si Lucifer, si shetani, ni nyoka. Mwanzo 3.14 inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya jambo hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote, utatambaa kwa tumbo lako na utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Unaona, Mungu anamwadhibu nyoka, lakini si kwa kumtupa kuzimu au kufanya awe devil. Anamwadhibu kwa kumfanya atambae kwa tumbo na ale mavumbi. Na hii ni kwa mujibu wa Biblia ya kila siku. Hii ni adhabu ya mnyama, si adhabu ya malaika aliyeanguka. Kwenye Mwanzo 1 hadi 3, hakuna mahali Biblia inasema nyoka huyu alikuwa shetani au nyoka huyu alikuwa malaika aliyeanguka. Hii ni tafsiri ambayo ilifanywa baadaye, miaka zaidi ya 1000 baadaye, na sio kwenye maandiko ya asili. Hebu tuangalie Torati yote katika vitabu vitano vya Musa. Mwanzo, nyoka anazungumzwa, lakini si kama shetani. Kutoka, Firaun anapinga Mungu, lakini si kwa nguvu za kishetani. Mambo ya Walawi, sheria za ibada, hakuna shetani. Hesabu, safari ya jangwani, hakuna shetani. Kumbukumbu la Torati, sheria zinarudiwa, hakuna shetani. Kifupi, shetani hajatajwa hapo hata mara moja. Neno Satan linaonekana mara ya kwanza kwenye kitabu cha Hesabu 22:22, lakini likiwa na maana tofauti kabisa na unavyofikiria. Katika kitabu cha Hesabu 22:22, Satan ni kazi, siyo jina. Hesabu 22 inazungumzia Balaam, nabii aliyealikwa na mfalme Balak kwenda kulaani Israeli. Hesabu 22:22 inasema, lakini hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu Balaam aliondoka na malaika wa Bwana akasimama barabarani kuwa Satan dhidi yake. Neno hapa ni Satan ambalo linatoka kitenzi Saton lenye maana kupinga au kuwa mshtaki. Naomba uelewe vizuri hapa msikilizaji wangu. Tafsiri sahihi, malaika wa Bwana akasimama barabarani kuwa mpinzani wake. Hili si jina la malaika, ni kazi ambayo malaika anafanya. King James Version inasema, "And the angel of the Lord stood in the way for an adversary against him." Lakini pia New International Version inasema, "The angel of the Lord stood in the road to oppose him." Sasa unaona, Satan si mtu, ni kazi ya kupinga au kuwa mshtaki. Wafalme wa Kwanza 11, 14, 23, 25 inasema Satan ni maadui wa kisiasa. Katika Wafalme wa Kwanza 11, neno Satan linatumika kumaanisha maadui wa kisiasa wa Mfalme Solomoni. Wafalme wa Kwanza 11:14 inasema Bwana akamuinua Hadadi Mwedomu kuwa Satan dhidi ya Solomoni. Wafalme wa Kwanza 11:23 inasema Mungu akamuinua Rezoni mwana wa Eliada kuwa Satan dhidi ya Solomoni. Wafalme wa Kwanza 11:25 inasema alikuwa Satan kwa Israeli. Hapa Satan ni maadui wa kisiasa, yaani watu wa kawaida wanaopinga Solomoni. Sio devil, si malaika, ni wanadamu. Katika kitabu cha Ayubu, Satan ni malaika anayefanya kazi kwa Mungu. Sasa tunaingia kwenye kitabu muhimu zaidi kuelewa Satan kwenye Agano la Kale. Naomba uwe makini zaidi hapa ili uelewe msikilizaji wangu. Ayubu 1 mstari wa 6 inasema, ikawa siku moja wana wa Mungu walipokuja kujitokeza mbele za Bwana, na Hasatani, ndiyo sijakosea, ni Hasatani, naye akakaa miongoni mwao. Kumbuka, Kiebrania kinasema Hasatan, the Satan, si jina, ni cheo au kazi. Ayubu 1 mstari wa 7 inaendelea, Bwana akamwambia Hasatani, umetoka wapi? Hasatani akajibu Bwana, kutoka kwenda huko na huko duniani na kutembea mbele na nyuma humo. Ayubu 1 mstari wa 8 inasema, Bwana akamwambia Hasatani, je, umemtazama mtumwa wangu Ayubu? Hakuna mtu mwingine duniani mwenye haki kama yeye. Hasatani akajibu Bwana, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Unaona, Hasatani anaingia mbinguni, hakuna vita, hakuna kuhamishwa, hakuna kulaaniwa. Anaingia kama malaika wa kawaida, anazungumza na Mungu moja kwa moja, si kama adui, bali kama mwendesha mashtaki wa Mungu anayefanya kazi. Mungu anamuuliza, je, umemtazama Ayubu? Maana yake Mungu mwenyewe anampendekeza Ayubu kwa ajili ya mtihani. Elewa vizuri hapa msikilizaji wangu. Hasatani anapinga, lakini si kwa uovu. Anauliza, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Hili ni swali la haki. Twende kazi. Ayubu 1 mstari wa 12 inasema, Bwana akamwambia Hasatani, haya basi, kila kitu alichonacho kipo mikononi mwako, lakini usimguse yeye. Unaona, Satan anafanya kazi kwa Mungu na sio adui wa Mungu. Kazi yake ni kujaribu na kushtaki kama mwendesha mashtaki mahakamani, na Mungu anamruhusu kufanya hii kazi. Huyu si shetani wa kisasa ambaye ni adui wa Mungu.
Tukisoma Ayubu 2:1-2 inasema, ikawa siku nyingine wana wa Mungu walipokuja kujitokeza mbele za Bwana, Hasatani naye akaja miongoni mwao. Bwana akamwambia Hasatani, umetoka wapi? Tena, the Satan anaingia mbinguni kama kawaida. Ayubu 2:3-6 inasema, Bwana akamwambia Hasatani, Ayubu bado anashikilia uadilifu wake. Hasatani akajibu, lakini nyoosha mkono wako umguse mifupa yake na nyama yake. Bwana akamwambia Hasatani, haya basi, yupo mikononi mwako, lakini uiache roho yake. Tena Mungu anamruhusu shetani kumjaribu Ayubu. Hakuna vita, hakuna uadui, ni kazi tu. Kwa kifupi, wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kumbuka hili, shetani siyo jina, ni cheo. Katika Kiebrania kwenye Ayubu 1-2, neno daima ni Hasatani, the Satan, si Satan tu. Nimekuchanganya? Rudisha nyuma kidogo usikilize tena, na kama umeelewa vizuri, na twende kazi. Hii inaonyesha kwamba si jina la mtu au kitu, bali ni cheo au kazi. Zakaria 3:1-2 inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Hasatani, yaani Shetani, amesimama upande wake wa kulia kumshtaki. Bwana akamwambia Hasatani, Bwana akukemee, e Hasatani. Hapa ni wazi kuwa Yoshua kuhani mkuu ni mshtakiwa. Shetani ni mshitaki anayesimama upande wa kuume kushtaki. Malaika wa Bwana ni hakimu. Mungu mwenyewe anakemea Shetani, maana yake ana nguvu juu yake. Hii ni mahakama ya mbinguni, si vita kati ya Mungu na Shetani. Sasa tunaingia kwenye sehemu muhimu sana ambayo inaonyesha mabadiliko ya dhana ya Shetani. Moja Mambo ya Nyakati 21:1 inasema, Shetani akasimama dhidi ya Israeli, akamchochea Daudi ahesabu Israeli. Hii inaonekana kama shetani wa kisasa, sivyo? Lakini hebu tulinganishe na kitabu kingine kinachozungumza hadithi hiyo hiyo. Kati ya 2 Samuel 24:1 na 1 Chronicles 21:1 kuna ukinzano mkubwa. 2 Samuel 24:1 inasema, hasira ya Bwana ikawaka tena juu ya Israeli, naye akamchochea Daudi dhidi yao akisema, nenda uwahesabu Israeli na Yuda. Unaona tofauti? Hadithi ile ile, tukio moja, lakini mwandishi tofauti. 2 Samuel iliandikwa kabla, karibu 500 BC. 1 Chronicles iliandikwa baadaye, karibu 300 BC, baada ya uhamisho Babylon. Kwa nini mabadiliko? Kwa sababu dhana ya shetani ilikuwa imebadilika kwa wakati huo. Wakati 2 Samuel ilipoandikwa, Wayahudi walielewa kwamba Mungu anafanya kila kitu, hata mambo mabaya, kwa ajili ya kusoma roho za watu. Rudia tena uelewe vizuri hapo, maana hapa mambo yashaanza kuchemka, msikilizaji wangu. Lakini baada ya Persian captivity, yaani uhamisho wa Uajemi, Wayahudi walianza kuelewa kwamba Mungu hatendi mabaya moja kwa moja, anakuwa na agent anayefanya kazi hiyo. Kwa hiyo, 1 Chronicles, kitabu kilichoandikwa baadaye, kilibadilisha Bwana kuwa Shetani. Umeelewa hapo msikilizaji? Hii inaonyesha kwamba dhana ya shetani ilikuwa inabadilika. Sasa tunaingia kwenye sehemu muhimu zaidi ya historia, jinsi Wayahudi walivyokutana na Persian religion, Zoroastrianism, na kuanza kubadilisha dhana yao ya uovu. Ilikuwa hivi. Mwaka 582 BC, Mfalme Nebuchadnezzar wa Babylon aliangamiza Yerusalem na hekalu la Solomon na kuwapeleka Wayahudi uhamishoni. Wayahudi walikaa Babylon kwa miaka 50, kisha mwaka 539 BC, Cyrus the Great wa Uajemi, Persia, alishinda Babylon na kuwakomboa Wayahudi. Cyrus aliwaruhusu Wayahudi warudi Yerusalem na kujenga hekalu tena, kama tunavyosoma katika Ezra 1. Lakini Wayahudi walikaa chini ya utawala wa Kiajemi kwa miaka zaidi ya 213, 539 hadi 333 BC, na wakati huo walichanganyika na dini ya Kiajemi, Zoroastrianism. Zoroastrianism ni dini ya Kiajemi iliyoanzishwa na Nabii Zoroaster na ilikuwa na dhana tofauti kabisa kutoka Uyahudi. Mafundisho ya Zoroastrianism yako hivi. Kuna miungu miwili inayopigana: Ahura Mazda, mungu wa wema, nuru, ukweli, na kuna Angra Mainyu, Ariman, mungu wa uovu, giza na uongo. Ulimwengu ni medani ya vita kati ya wema na uovu. Kila mtu anachagua upande, wema au uovu. Mwishoni, wema itashinda na uovu itaangamizwa. Kuna roho mbaya zinazofanya kazi kwa Angra Mainyu. Kuna hukumu baada ya kifo, wema kwenda peponi, wabaya kwenda Gehena, yaani motoni. Msikilizaji wangu, unaona jinsi hii inavyofanana na Ukristo? Kabla ya Persian influence, Wayahudi hawakuwa na dhana ya shetani kama adui wa Mungu, lakini baada ya Persian influence, dhana hii ilianza kuingia.
Kitabu cha 1 Enoch kilichoandikwa 300-100 BC baada ya uhamisho wa Persia ni kitabu cha kwanza ambacho kinazungumza malaika walioanguka na Azazel, kiongozi wa malaika wabaya. Katazame video yetu iliyoandikwa Malaika waliowafundisha wanadamu sayansi na uchawi. Hapa tumeelezea kuhusu kitabu cha Enoch. 1 Enoch 6:1-2 inasema, na ikawa wana wa Mungu walipokuwa wameongezeka, malaika 200 chini ya Semyaza na Azazel waliwatazama na kuwatamani, wakasema, twende tuchague wake miongoni mwao. 1 Enoch 10:4-8 inasema, Bwana akamwambia Rafael, nenda umfunge Azazel kwa mikono na miguu, umtupe kwenye giza, na siku ya hukumu atatolewa moto. Hapa tunaanza kuona shetani anayefanana na kisasa, malaika aliyeanguka, anafungwa kwa sababu ya dhambi, atatolewa moto siku ya hukumu. Lakini kitabu cha Enoch hakiko kwenye Biblia, haikukubaliwa na Wayahudi kama maandiko matakatifu. Baada ya Uajemi, Alexander the Great wa Ugiriki alishinda Uajemi mwaka 333 BC na Wayahudi walikaa chini ya utawala wa Kigiriki. Wakati huo, Wayahudi walichanganyika na falsafa ya Kigiriki. Hebu tuende ndani zaidi, msikilizaji wangu. Kwenye Hebrew Bible, mahali wafu wanaenda ni Sheol. Sheol si kuzimu kama tunavyolielewa leo, ni mahali ambapo wafu wote wanaenda, wazuri na wabaya. Ukisoma Zaburi 6:5 inasema, kwa maana katika kifo hakuna kukumbukwa kwako, katika Sheol ni nani atakayekushukuru? Mhubiri 9:10 inasema, chochote mkono wako utapacho kufanya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa maana hakuna kazi wala mipango wala maarifa wala hekima katika Sheol unakokwenda. Sheol ni mahali pa giza, utulivu na kutokuwa na shughuli, na si mahali pa mateso au moto. Sasa kuwa makini na hapa pia. Lakini Biblia ya Kiswahili ina upungufu mkubwa sana wa maneno, na ndiyo maana Wakristo wa Afrika ni wagumu sana kuelewa, badala yake wanakariri maneno, na pia ni rahisi kuibiwa kwenye makanisa sababu hawasomi neno vizuri. Katika kutafsiri Biblia kutoka lugha moja kwenda nyingine, lazima maana zinabadilika kwa kukosa maneno sahihi. Ndiyo maana Wakristo wetu wengi wanakuwa wanatetea makanisa na sio neno linasema vipi, bali mchungaji alisema nini.
Sasa tunaingia Agano Jipya ambapo dhana ya Satan na devil inakuwa zaidi. Tukisoma Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, Yesu anajaribiwa na Shetani. Mathayo 4 mstari wa kwanza inasema, kisha Yesu akaongozwa na Roho jangwani kujaribiwa na Shetani. Kihebrania, Satan, Kigiriki, diabolos, lenye maana mshtaki au yule anayetupa shtaka. Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, tena Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu sana, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na utukufu wake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukianguka na kuniabudu. Unaona, Shetani anadai kuwa ana uwezo juu ya falme za ulimwengu. Hii ni dhana mpya ambayo haikuwepo kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale, Mungu ndiye anayetawala kila kitu. Hakuna shetani anayemiliki ulimwengu. Lakini hapa, shetani anaonekana kuwa na nguvu nyingi. Hiyo mamlaka alimpa nani? Tafakari vizuri, msikilizaji wangu. Ukisoma Yohana 8 mstari wa 44, Yesu anasema, Shetani ni baba yenu. Yohana 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kuyatimiza matamanio ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa sababu hakuna kweli ndani yake. Anapozungumza uongo, huzungumza kwa asili yake, kwa maana yeye ni muongo na baba wa uongo. Hapa Yesu anasema shetani ni muuaji tangu mwanzo, baba wa uongo, hana kweli ndani yake. Lakini hapa Yesu anazungumzia nyoka wa Edeni na sio unavyofikiri wewe. Na hii ni kwa mujibu wa Biblia ya kila siku.
Hii ni tafsiri, lakini Mwanzo 3 haisemi nyoka alikuwa muuaji au muongo. Lakini tafsiri hiyo tunaitoa katika kitabu cha Ufunuo 12:9 inasema, na joka kuu likafurushwa chini, yule nyoka wa kale aitwaye Ibilisi na Shetani, anayeupotosha ulimwengu wote, alifurushwa chini duniani na malaika wake wakafurushwa pamoja naye. Hapa ndiyo kwa mara ya kwanza Biblia inasema wazi, nyoka wa Edeni ni Shetani na anafurushwa kutoka mbinguni. Lakini kumbuka hili, Ufunuo iliandikwa karibu mwaka 90-95 AD, miaka zaidi ya 1000 baada ya Mwanzo kuandikwa. Na kuomba elewa vizuri, nisikuache hapo. Ukisoma Mwanzo 3, kitabu cha asili, hakisemi nyoka ni Shetani, lakini Ufunuo 12:9, kitabu kilichoandikwa miaka 1000 baadaye, kinasema nyoka ni Shetani. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka 1000 dhana ya Shetani ilikuwa imebadilika na watu walitaka kuelewa hadithi ya Mwanzo kwa njia mpya, japo kuwa haikuwa hivyo asilia. Sasa tunaingia kwenye hadithi ya Lucifer, malaika aliyeanguka. Je, Biblia inazungumza juu ya Lucifer? Hapana, ilikuwa ni mstari uliosomwa vibaya na Lucifer sio shetani kama ulivyoambiwa. Tulia nikupange. Ukisoma Isaya 14 mstari wa 12 kwenye King James Version inasema, "How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning." Hapa nimesoma Kiingereza ili tusitoke mbali na tafsiri. Watu wengi wanafikiria Lucifer ni jina la malaika aliyeanguka, lakini hebu tuangalie Kihebrania cha asili. Isaya 14 mstari wa 12 Kihebrania inasema, ewe mwenyezi wa mapambazuko, mwana wa asubuhi, unavyoanguka. Hii ni lugha ya ushairi wa Kihebrania, yaani metaphor. Isaya 14 mstari wa 4 hadi 21 inazungumzia mfalme wa Babylon, si malaika. Isaya 14 mstari wa 4 inasema wazi, utaanza umbo huu juu ya mfalme wa Babeli. Isaya 14 mstari wa 15 hadi wa 15 inatumia ushairi kuwashangaza jinsi mfalme wa Babylon alivyoanguka kutoka nguvu yake. Hii si historia ya malaika, ni ushairi kuhusu mfalme wa kibinadamu. Wakati Biblia ilitafsiriwa kutoka Kihebrania kwenda Kilatini, Vulgate na Saint Jerome, sika mwaka 400 AD, Jerome alitafsiri Helel kama Lucifer. Lucifer ni neno la Kilatini lenye maana mbeba nuru au mwenyezi, kutoka lux, nuru, na fere, kubeba. Jerome alitumia Lucifer kama tafsiri ya ushairi kuelezea mwenyezi wa mapambazuko. Lakini Wakristo wa baadaye walisoma Lucifer na kufikiria ni jina la malaika. Umeona hiyo? Tatizo ni uelewa, ndio maana unamwamini mchungaji wako kuliko hata Mungu. Unasikiliza kanisa lako kuliko hata Mungu. Hauna maarifa na uelewa. Ukiona mtu yeyote ukizungumzia maarifa ya Biblia anakasirika, jua huyo ni mvivu wa kusoma na kufanya utafiti wa maarifa. Kwa hiyo, Lucifer alikuwa Helel ben Shahar, ushairi wa Kihebrania, Lucifer tafsiri ya Kilatini, na Lucifer the fallen angel tafsiri ya Wakristo baadaye. Lakini Isaya 40 haikuzungumza malaika kabisa. Sasa hebu tuone jinsi Shetani alivyokuwa mfalme wa kuzimu. Kwa miaka 1000 kutoka 200 BC hadi 800 AD, Wakristo walijenga dhana ya Shetani kwa hatua kama zifuatazo. Kwanza, Persian dualism, Zoroastrianism, Shetani kama adui wa Mungu. Pili, Greek Hades au Tartarus, kuzimu kama mahali pa moto. Tatu, 1 Enoch na vitabu vya Apocrypha, malaika walioanguka. Nne, Agano Jipya, Yesu anajaribiwa na Shetani. Tano, Ufunuo 12, nyoka ni Satan. Sita, Isaya 14, uliosomwa vibaya, Lucifer malaika aliyeanguka. Saba, Augustine na Church Fathers, Shetani ni kiongozi wa kuzimu. Nane, Dante's Inferno 1320 AD, Satan kama mfalme wa kuzimu mwenye pembe na mkia. Hii ni stori ya kutunga kabisa. Tisa, John Milton's Paradise Lost, 1667, Lucifer anagombana na Mungu. Hadi mwaka 1600, dhana ya shetani ilikuwa imekamilika. Lucifer, malaika mzuri, alihasi kwa kiburi, alipigana na Mungu, alifurushwa kuzimu, alikuwa nyoka wa Edeni. Sasa ni mfalme wa kuzimu, anataribu kurudisha watu, atashindwa siku ya mwisho. Lakini hii yote ilitokana na usomaji mbaya wa Biblia, uhamasishaji wa Persian na Wagiriki, vitabu nje ya Biblia, One Enoch na kabisa, ushairi wa Kilatini Lucifer, sanaa na fasihi Dante na Milton. Sasa swali kubwa, je, shetani yupo? Jibu ni inategemea unavyoeleza shetani. Kama shetani ni mshtaki, ndiyo, Biblia inazungumza The Satan ambaye ni malaika anayefanya kazi ya kushtaki kwenye Ayubu na Zakaria. Kama shetani ni adui wa Mungu, hapana, hakuna kitu kama hicho. Agano la Kale hakizungumzi devil kama adui wa Mungu. The Satan anafanya kazi kwa Mungu, si dhidi ya Mungu. Kama shetani ni Lucifer aliyeanguka, hapana, Lucifer haikuwa jina la malaika, ilikuwa ushairi wa Kihebrania kuhusu mfalme wa Babylon ambayo ilisomwa vibaya baadaye. Kama shetani ni nyoka wa Edeni, hapana, Mwanzo 3 haisemi nyoka ni shetani. Ufunuo 12:9 iliyoandikwa miaka 1000 baadaye ndiyo inayosema hivyo, lakini hii ni tafsiri na siyo maandiko ya asili.
Ndugu yangu, leo umejifunza ukweli wa kihistoria ambao wengi hawajawahi kusikia kwamba shetani kwenye Biblia ya awali ni kazi, ikiwa na maana ya mshtaki, si jina. Shetani kwenye Ayubu anafanya kazi kwa Mungu, si dhidi ya Mungu. Nyoka wa Edeni, Mwanzo 3, haisemi ni shetani. Lucifer si jina la malaika, ni ushairi kuhusu mfalme wa Babylon. Persian influence ilipelekea dhana ya dualism, wema na uovu. Hades, Tartarus ilipelekea dhana ya kuzimu ya moto. Agano Jipya ilianza kusema shetani, lakini dhana ilikuwa ikibadilika. Ufunuo 12:9, miaka 1000 baadaye, ilisema nyoka ni shetani. Father Dante na Milton walijenga dhana ya kisasa ya shetani. Kwa kifupi, shetani unayeamini ni adui yako hayupo. Adui yako ni wewe mwenyewe. Amka ujipiganie, acha kusingizia kitu ambacho hakipo na uache kupigana na adui ambaye hayupo. Wewe kila kitu unasingizia shetani. Kwa kifupi, shetani unayemjua ni wewe mwenyewe, lakini shetani wa ukweli anafanya kazi kwa Mungu. Hii si kusema uovu haupo, uovu upo. Hii si kusema uchawi haupo, uchawi upo. Lakini dhana ya shetani kama Lucifer aliyeanguka ambaye sasa ni mfalme wa kuzimu, hii ilijengwa kwa miaka 1000 kupitia mchanganyiko wa theology ya Kiajemi, falsafa ya Kigiriki, usomaji mbaya wa Biblia na sanaa ya Kiulaya. Usiwe mshabiki wa hadithi tu, kuwa mtafiti wa historia. Kama video hii imekufungua macho, naomba bonyeza like button sasa. Kama unataka maarifa zaidi, subscribe hapa. Share video hii kwa kila mtu unayemjua. Weka comment chini, tuambie, je, ulikuwa unajua historia hii? Je, imebadilisha jinsi unavyoona shetani? Tutaonana video ijayo. Mungu akubariki.